Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika masala ya kuelezea mambo yanayoharibu udhu au yanayotangua udhu, na tukaelezea jambo la kwanza ni chochote chenye kutoka katika tupu mbili. Tukazungumza hatukiangalii kile kilotoka ni kitu aina gani, maadamu kimetoka moja katika tupu mbili, kikitoka ni lazima ukatawadhe. Illa almani, mani hulazimu jambo kubwa zaidi peke yake. Manake kaida tupu ya mbele hutokwa na vitu vitatu. Hii ni kaida. Kisokuwa hivi vitu vitatu wasi kaida. Yaani baada ya kutokwa na mkojo, ukiongeza na mkojo itakuwa ni vitu vinne. Kwa mwanamume hutokwa mkojo, kuna na kitu chaitwa madhi, kuna na kitu chaitwa wadi, kuna na kitu cha nne chaitwa manii. Vitatu ni najisi. Vitu vitatu ni najisi. Tukisema ni najisi, maana yake ni kwamba ikikuingia kwenye mwili au kwenye nguo ni lazima ile sehemu uioshe na nguo uioshe. Kimoja si najisi, ina maana ikikutoka si lazima uoshe ile sehemu iliyoingiwa na kile kitu, nao ni manii. Manii si najisi, ingawa ya kulazimu wewe uoge, lakini weza nguo ikiingiwa na manii weza ukaswali nayo na manii yako, shauri yako, lakini si najisi, haya najisishi. Na maana ya kuwa manii hayakuwekwa najisi ni kwa ajili ya kutukuzwa wewe binadamu. Walaqad karamna bani Adam, mwanadamu tumemtukuza. Sasa katika kutukuzwa ni lazima atukuzwe kuanzia asili yake. Asili yetu sisi ni manii. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutoka na maji yenye kupump, yenye kuruka. Nao ni katika nyingine akaeleza min maniyin yumna au tumna, ni kutokamana na manii. Kwa hiyo manii ni tahara, yakitoka hayanajisishi ile sehemu, wala haikulazimu uoshe sehemu iliyopatwa na manii. Lakini yakikutoka manii kwa njia yoyote, bora uwe una uhakika yalotoka ni manii, ni lazima uoge, lazima uoge. Na manii humtoka mwanamume na humtoka mwanamke, ingawa hutofautiana manii ya kiume na manii ya kike, kwamba manii ya kiume ni mazito zaidi kuliko manii ya kike, na manii ya kiume ni hayo yana tadafuk, hupampu. Manii ya kike si yui wana huyu wanawake, kila mwenye mke akamuulize. Manii ya kiume yana tabia yakiwa mabichi hunuka unga wa ngano ulokandwa au lile shaa la mtende, hata la mnazi pia hunukia hivyo hivyo, utasikia kama harufu ya manii. Na yakikauka hunukia kama ute wa yai. Haya manii ya kiume. Ya kike wataiwa wao wenyewe hunuka hiyo ya kike, wazenge ustadhi wa kike awaeleze. Kadhalika manii ya kiume mara nyingi si lazima yawe namna hiyo. Mara nyingi yakitoka, baada yake utapata mwili kufutur, yani kufa kotezi, kufa nguvu. Ule mwili ukikutoka ufa nguvu mara nyingi. Ama madhi mara nyingi huja wakati wewe ukiwa umehisi matamaniwa, umetamani kufanya tendo la ndoa, na mara nyingi ndio utaona tupu yako imetoka maji maji, yale huitwa ni madhi, nayo huwa meupe lakini lazijun, yateleza teleza. Manii hayawi meupe, huwa yana rangi ya kama jivu jivu.
Manii huwa rangi ya jivu, ama madhi huwa meupe. Wadi ni maji kama mkojo, lakini huwa meupe zaidi kushinda mkojo, meupe, na hutoka mara nyingi wakati ukiwa umefanya jambo la dharubu, umebeba kitu cha dharubu au kazi ya ziada, ndo hukutoka, na ni matone mawili matatu yatakutoka. Umebeba kitu cha zaidi au umefanya kazi ya ziada, ndo hutoka hii wadi. Wadi hayatoki kwa ajili ya raha, hutoka kwa ajili ya dharubu. Ama madhi hutoka kwa ajili ya raha. Na madhi mwanamume hutokwa na mwanamke hutokwa, na wadii mwanamume hutoka na mwanamke hutoka. Mwanamke ana na kitu cha zaidi, nayo ni damu ya hedhi na damu ya nifasi. Hutokwa na damu ya hedhi na damu ya nifasi. Ila uzuri wa mwanamke kwamba sisi wajua wanaume huona patokapo manii na patokapo mikojo ni pale pale. La, sehemu ya kukutania inapotoka ni moja, lakini sehemu zinapotoka, manake mwanamke ana sehemu ya mkojo peke yake, alafu ana hii sehemu ya kuzaa, ya kutoka hedhi, ya kutoka nifasi. Lakini sisi wanaume kwa kuwa sehemu inaokutana zile zenye kutoka, madhi, wadi, manii, mikojo, yote zi huyo inaotoka pamoja, lakini la zaja mwisho ndo zikakutania sehemu ya kutoka ikawa ni moja. Na ndio kaona sisi wanaume tukitokwa na manii ni uzuri kabla hujaoga uhakikisha umekojoa, kwa sababu saa ingine manii hayawezi kutoka yote, yaweza yakatoka yakabakia kidogo kwenye kadhibu, kwenye ile pipe yetu ya kiume. Pale unapokojoa huja ule mkojo, kwa sababu sehemu inaokutamana katika kutoka ni moja, ikapusha yale manii. Sasa wewe waweza ukaoga, ukimaliza ukajisikia mikojo, ukakojoa, ukaona sasa nimekojoa nasikia raha, kumbe nimekojoa na manii. Wewe ukajihesabu umemaliza kuoga, na kumbe bado manii yalikuwa yamebaki kwenye ile tupu. Manii maadamu yamebaki kwenye ile tupu, bado yakitoka yahesabiwa umetokwa na manii, hata ikatoka kitembe kidogo. Kwa hiyo ni uzuri, ni uzuri. Mara nyingi sisi tukimtaka kuoga na umetokwa na manii, hakikisha haswa kama mathalani yamekutoka usingizini, huwa pengine hukumaliza kuyatoa yote. Na watu tofautiana, kuna watu wana tabia manii mingi, kuna wengine wana manii kidogo, kuna na watu manii yao yakitoka yana nguvu, wengine la, hayafiki kokote. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wewe umemaliza manii ni ukojoe. Hili ni hakika, ukikojoa khalas ushamaliza yale manii. Na wanawake mara nyingi akitokwa na manii ikiwa hakumaliza lile tendo kisawasawa, hakumaliza lile tendo kisawasawa, aweza manake huchelewa sana, kwa sababu hasaidiwi na mikojo. Mwanamke hasaidiwi na mikojo kwa sababu tundu ya mkojo yake peke yake na sehemu ya manii vingine, kwa hiyo hasaidiwi. Sasa ni awe makini, ajue kwamba je, amemaliza kutokwa na yale manii, na wao wana elimu zao, wana na ujuzi wao. Kwa hiyo manii peke yake hayamlazimu mtu kuosha ile sehemu wala kutahirisha kama ni nguo imeingiwa na manii, la, waweza ukaswalia, waweza ukatembelea, hiyo ni kutaka wewe na kutotaka wewe, lakini ni lazima tuoge kwa kutokwa na manii. Yamekutoka kwa ajili ya starehe, yamekutoka kwa kushikwa koo, shikwa koo umebanwa, badala ya kutokwa na mikojo ukatokwa na manii, sisi tutakwambia la, madamu yalotoka ni manii lazima uoge, lazima. Na manii kawaida mwanamume humtoka mara nyingi akifika miaka 15, lakini aweza kabla miaka 15 akatokwa na manii, hata 13 aweza. Ama mwanamke aweza kuanzia miaka 9, na haimaanishi mwanamke mpaka aolewe ndo atoke na manii, la, hata kama hayaolewa, yani kwa lugha nyepesi, hata wanawali hutokwa na manii, hata wanawali hutokwa na manii. Sasa ndiye ya kutokwa kwa kuota, kwa kuwaza, kwa kufikiria, muhimu hutokwa na manii mwanamke. Kwa hiyo manii hutokwa na mwanamume, Kwa kubalighi nao kuanzia kubalighi mara nyingi huanza miaka 15 takriban kwa miezi ya mwandamo, si miezi ya kizungu. Maana miaka 15 ya Kiarabu ni miaka 15 na nusu na miezi 6 kamili kwa kizungu. Wewe ukisema una miaka 30 kizungu, jua Kiarabu una miaka 31. Chukua kaida hiyo. Kila miaka 15 huwa umeongezeka kwa miezi ya Kiarabu miezi 6. Miaka 30 huwa umeongezeka mwaka mzima. Wewe mimi na 30, huna 30. Kama kizungu una 30, jijue Kiarabu una ngapi? 31 kamili umekamilisha. Kwa sababu siku za kizungu ni hizo, kuna 31, kuna 30. Kiarabu henda 29, 30 ni nadira. Mara nyingi 29, 30, 29. Kwa hiyo ukikamilisha miaka 30 umeongeza mwaka mmoja. Kwa hiyo mwanamume ni miaka 15 ghaliban. Mwanamke ni kuanzia, utegemea na afya ya yule mwanamke, lakini aweza akabalighi kuanzia miaka 9 akaona hedhi na akaona, aweza pia akaona manii. Na aweza mwanamke mwanzo akaona manii kisha ndo akaona hedhi, na aweza kuona hedhi kabla ya kuona manii, akachelewa kupata manii, kwa sababu kila mmoja maumbile ya matamaniwa yatafautiana. Wengine Mungu huwaumba matamanio yakawa mengi, huyu ni haraka kuona manii. Yule ambao matamanio si mengi ataona hedhi. Hedhi hana budi, ikifika time ya kubalighi mwanamke ni lazima. Na ni muhimu sana mabinti wafundishwe mlango wa hedhi, wajue vitu vitatu katika hedhi. Wakati inaotoka imetoka wakati gani? Mwanzo wa mwezi, mwanzo wa wiki, kati ya mwezi, kati ya wiki, mwisho wa mwezi, mwisho wa wiki. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, muda, imetoka siku ngapi? Siku 2, siku 3, siku 4, siku 5, haswa wakati akianza hedhi. Kisha mwanamke huyu akakubabaisha, mi hedhi yangu haiji sawa sawa, kwani yako sawa ni vipi? Ah, mara huja tano, mara ilipoanza ilianza vipi? Hata sikumbuki. Hunipa kazi mimi, atokwao ni yeye, sasa kazi iwe yangu mimi. Hami nitajuaje sasa? Lakini mwanamke akiwa makini na hivi vitu vitatu, wakati, muda, kadhalika na rangi ya ile hedhi, nyeusi ndio strong, ni nyekundu, ni rangi ya vindu vindu, ajue rangi yake ya damu yake ni ipi. Sio kwambia jana naiona damu nyeusi, leo naiona damu nyekundu, juzi naiona damu. Ushindwa shekhe kutoa hukumu ikiwa ile damu haiko stable, na mwenyewe mwanamke hajijui. Huyu ambaye kwamba huitwa ni mutahayira, huwa ni kazi, huwezi kujua hii ni hedhi, ni istihadha, ye mwenyewe hajielewi. Hami nitakuelewa vipi? Wao ndo watokao kazi wakatupa sisi. Ni jukumu letu mabinti, haswa wale mabinti wamekurubia kubalighi, mamama wakae wawaelezee, mwanangu, kuna kitu kitakutoka damu ya hedhi, kuwa na makini, ikikutoka jua imekutoka lini, mwanzo wa wiki, ni kati ya wiki, mwisho wa wiki, mwanzo wa mwezi, kati ya mwezi, mwisho wa mwezi, siku ngapi imekutoka, kadhalika ina uzito gani, yani ina rangi gani, sifa ya ile damu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.